Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wa likullin darajatun mimma amilu wama rabbuka bighafilin amma ya'malun. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Ndugu watazamaji, wasikilizaji popote mlipo, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ninayezungumza hapa ni shekhe wenu Sheikh Mohamed Mbega, ambaye kwa tukio ambalo liko mbele yetu la ujio wa mufti wetu wa Tanzania katika mkoa wetu wa Tabora, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi na mapokezi na mambo yote ambayo yatahusika juu ya mufti wetu katika ziara yake ya Tabora. Kwa munasaba huu nachukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia bahati hii na kheri hii ya ujio wa mufti wetu kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tabora. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru mashekhe wote akiwemo shekhe wa mkoa na shekhe wa wilaya ya manispaa ya Tabora na wajumbe wote wa halmashauri ya mkoa akiwepo na mwenyekiti wetu wa mkoa kuweza kunipa nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa maandalizi ya ujio wa mufti. Ni jambo la kushukuru kwa kuwa mimi si katika wafuasi wa Baraza Kuu la Waislamu kama mteuliwa, lakini ni mfuasi kama mu'min. Mimi nipo katika madhehebu ya Istiqama, ni kiongozi kule, lakini hili ladhihirisha umoja na mshikamano na kwamba anayekuja ni kiongozi wa Waislamu wote ambao wametamka shahada. Kila aliyetamka shahada kwa namna yake na madhehebu yake, huyu ni mufti wake. Lakini nafasi ninayoichukua ni kuwafahamisha tu waumini katika manispaa ya Tabora na wilaya zote za Tabora kwamba mimi nikiwa mwenyekiti wa maandalizi ya ujio wa mufti, mufti anakuja. Asilimia 99 iliyobakia ni kadar asilimia ambayo tunamwachia muumba wetu, lakini mufti anakuja na maandalizi yote ya ujio wake yamekamilika kwa asilimia takriban 100. Kwa hali hiyo, nachukua nafasi hii kutoa wito kwa Waislamu pale popote walipo, hata kama itakuwa ni nje ya mkoa huu, kuhudhuria katika mapokezi ya mufti wetu, bali kuhudhuria katika vikao mbalimbali ambavyo vinahusisha watu wote kuja kusikiliza nasaha, miongozo, maelekezo ambayo atatoa mufti wetu wa Tanzania. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba watu wote wale ambao labda kwa namna moja au nyingine walilihisi jambo hili litakuwa la watu fulani katika baraza, waelewe kwamba jambo hili ni la watu wote, hata kama kuna makando ya hapa na pale tuyaondoe. Huyu ni mufti na hii daraja ya Allah Jalla waala ndiye aliyempa. Mwenyezi Mungu anasema walikuli darajatun mimma amilu, nyie wote mna daraja zenu kwa yale mlioyatenda. Hizi daraja Allah anazitambua. Hatuwezi sisi tukawa na daraja moja kwa sababu matendo yetu yanatofautiana, lakini vile vile muono wetu unatofautiana na matendo ya kiilmu pia yanatofautiana. Wako waliozidi, wako ambao wako chini. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, wala Mwenyezi Mungu aghafiliki kwa yale wanaoyatenda waja wake. Kwa hiyo asidhani mmoja wetu kwamba katika hili basi Mungu ameghafilika kumwacha yeye, kwamba kwa nini asiwe katika nafasi kama aliyokuwa nayo Samahatul Mufti. Lakini naamini kabisa kwamba hiyo ni nafasi ambayo Mungu amempa kwa yale aliyoyaona, na wewe mwingine umenyimwa kupewa hiyo kwa yale ambayo Mungu ameyaona. Kwa hiyo turidhie katika hilo na tushikamane, tushirikiane kuweza kumpokea mufti wa Tanzania. Hayyan ila al-istiqbal, hayyan ila jamii aziyarati. Tunawaomba twende kwa ajili ya mapokezi, tunawaomba tushiriki ziara zote kwa wale wenye nafasi. Atakwenda katika viunga vyote vya Tabora Kwa maana wilaya zote za mkoa wa Tabora. Na mwisho nitoe wito katika hili, tunaomba sana sana tena sana Waislamu tuonyeshe, wa Tabora tuonyeshe mfano uliokuwa bora katika kuishi naye masiku haya matatu atakayokuwa hapa. Weledi wetu katika upande wake uwe mkubwa na katika upande wa dini yetu uwe mkubwa, mshikamano, shirikiano, na hata yale ambayo tutaweza kuyahoji, kuyauliza kwa mufti wetu yawe ni mambo ya kujenga jamii ya Kiislamu nchi nzima, lakini bila akhas mkoa wetu wa Tabora. Yako mengi atasimamia mufti kuyafanya, atafungua mashruati adida, projekti mbalimbali, miradi mbalimbali ndani ya manispaa na viunga vyake, kwa maana wilaya zote kutafunguliwa miradi mingi sana ambayo inaashiria mufti huyu ni mufti mwenye slogan ya kwamba badilika, jitambue, acha mazoea. Hii ndio slogan kubwa ambayo tunaiona, mabadiliko tunayaona na mtayaona, lakini vile vile mazoea watu wameacha, mtaona je, mapokezi haya ni yale watu waliozoea. Lakini vile vile tutakuwa na kujitambua katika yale ambayo mashekhe viongozi wanatuongoza na kutuelewesha. Baada ya kusema haya, naomba niendelee tena kusisitiza tujitokeze kwa wingi siku hiyo Alhamis saa 3 mapema tuwe ofisi za BAKWATA, bali wengine wenye usafiri wao basi wawepo katika uwanja wa ndege wa Tabora. Wama tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.